Nyinyi mnaenda kulibasaika hapo kanisani wewe. Wewe unalibasaika, wewe msichana unalibasaika, sijui wewe ni mama ama wewe ni nani. Unalibasaika hapo unaangukia mama mzee wa 8 years. Unawacha hapa umemvunja hip joint. Inaitangwa aje ile mfupa iko hapa? Eh? Inaitangwa aje? Mnawacha mmemvunja. Mnamchukua, mnamrudisha kwake mama wa 8 years, eh? Mnamrudisha kwake, mnaacha mmemwacha kwake, nyinyi mnarudi kanisani mnaendelea na mambo zenu. Eh? Mnataka kuruka ngoli. Huyo mama mumeacha amekuwa kiwete, mnamrudisha. Sasa watu wake wamesikia haamuki, hatembei, wanakuja kwake. Wanakuja wanakuta alishavunjika. Na kumbe alikuwa kanisa. Anasema ni mtu alikuwa anazunguka zunguka hapo, ile maombi yenu ya kulibasaika ya upusi. Ya upusi, ukijifanya unazunguka zunguka hapo uko na balance, unazunguka zunguka hapo, unaangukia mama mzee wa 8 years hapo ukijifanya. Na by the way kuna hidden vitu mingi sana mmeficha huko. Eh? Nasikia mpaka mnaangukiaga watoto wanavunjika mpaka wanakufa. Eh, muwe mnatoboka watu wa church. That is a criminal offense. Eh? Mnatoka mmeacha mmeangusha mama wa 8 years hapo, unazunguka hapo ukiwa na upusi, ukiwa ati ni roho imekujaa. Roho imekujaa, roho ioni huyu ni mama mzee unamwangukia hapo. Alafu hamuna hata huruma, unatoka hapo unaenda mpaka kwake, mnamumbebania hivi, mnamumbeba mkimpeleka mpaka kwake, mnawacha mmemweka hapo chini. Hata mpigii watu wake simu mwambie ni kama ameumia, hata mumwambie naye huyu ni mama mzee, anaona wacha tu nikae. Eh? Wale watu wako naye wanafikiria tu ni ile kuumia kidogo. Eh? Nyinyi hata muelezei museme ni nini imefanyika, yeye ndiye anaelezea. Anasema ile kitu imemfanyikia. I'm very sorry. Ile kitu mmefanya this time round, mtawacha hiyo upusi ya kuzunguka hivi. Ati roho imekuja, unazunguka zunguka hivi ni kama roho ya Mungu ni straightforward. Roho ya Mungu ni straightforward. Eh, roho ya Mungu si wa kizunguzungu. Roho ya Mungu ni straightforward. Akiamua kukutumikia, ikuwe Mungu ameamua sasa wewe ndio unatumikiwa na roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni mtulivu na ni mpole. Si lazima uzunguke hivi ukianguka ndio ikuwe kuna uponyaji, ndio kujue ijulikane uko na roho wa Mungu, unazunguka hapa ukianguka. Sasa kama huwezi zunguka hivi, huwezi kuwa na roho. Wakati Yesu alikuwa anaponya, wewe uliona Yesu akizunguka akianguka anguka? Wewe wachana na sisi, wacha kusumbua kwa watu, wacha kusumbua watu. Yesu wakati alienda hata kuponya yule kijana, yule kijana alikuwa na ugonjwa ya kifafa. Uliona akizunguka? Uliona Yesu akizunguka? Ninakuuliza, naendelea kukuuliza. Petero na Yohana wakati walikuwa wanaenda maombi, wakakuta kiwete hapo kwa mlango, walizunguka. Sasa nani atakuwa mgonjwa? Mwenye anazunguka ndiye mgonjwa ama mwenye anazunguka ndiye mgonjwa? Sasa inakaa nyinyi hata ndio wagonjwa. Yenye anazunguka zunguka hivi, yeye ndiye mgonjwa, ndiye anahitaji kuponywa. We, wacheni kutukura kichwa na confusion. Hakuna mahali manabii na mitume walikuwa wanaanguka anguka. Na kama kuna mtu alianguka wakati wa uponyaji na wakati wa kuhudumiwa ni mmoja, na alianguka kwa ajili alikuwa na ugonjwa wa kifafa. Nyinyi mko na kifafa, mnashindaka hapa mkiconfuse watu. Ndio maana hata watu wanachukia Christianity na wanachukia Christianity kwa ajili ya vitu za fake kama hiyo. That's a fake. Hiyo ni kitu fake. Wacheni kufake maneno. Na mtoke hapo na mkiendelea tunaenda kuanika. Tutawaanika. Hiyo kanisa yenye mmeachilia mama mzee wa 8 years akazunguka hivi mpaka akaanguka, akavunjika mpaka hip joint na mjaenda kumuona, we are planning to meet you. Tunakuja huko kanisani na mtakuwa answerable ama mtalipa. Kwanza wewe ulimwangukia ukizunguka hivi karibu na mama mzee anaanguka hapo, na uwezi ukafanya follow up ama kanisa mzima, kwa sababu wanajua sasa wanakuchukua kama wewe ni nabii. Nabii wa Mungu ni mtulivu, anakuwa mpole. Si ati ukizunguka hivi ndio uko na roho. Hakuna. Roho wa Mungu anakuwa mpole na mtulivu. Wacha kushinda mkiconfuse watu. Nyinyi ndio mmefanya gospel Christianity ichukiwe. Hata Muslim wanaonanga tuko na ujinga. By the way, hiyo ni upusi. Unashinda ukizunguka hivi ukianguka. Roho wa Mungu nikisema in the name of the above, receive healing. I don't need to go round, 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 round. Nikizunguka, nikionyeshana, nikitetemeka tetemeka. Mungu akiamua kukutumia, anakutumia ukiwa straight. In the name of Jesus. Rise up and walk. Yes, hivyo ndio Petro na Yohana waliambia yule kiwete, walimpata pale kwa temple, wakampata kwa mlango hapo, walimwambia raise up and walk. Mliona akizunguka hivi eh. Yesu wakati aliponya yule mama alikuwa ametokwa na damu miaka mingi, aliguza tu pindo la Yesu. Yesu tu alisikia nguvu ni kama imepungua kiasi.
Kumbe ni uponyaji ulikuwa umetoka kwake. Nyinyi kurukaruka, ukiponya mtu lazima umpige, lazima umfanye sijui nini. Wacheni upusi, hizo zote zote ni fake. Mungu atambui vitu zinakaa hivyo. Mungu atambui. Na saa hii wacheni kushindaga mkidharau watu. Sasa tumekuja kuambia ukweli wa mambo. Wacheni the nonsense you have been doing for long. Wacheni na muache kabisa. Hii kuzunguka kwanza, saa zenye unasema unatabiri, hiyo ni upusi yote. Simama utabiri, simama utabiri, sema ile kitu unataka kusema. Yes, same case apply to wale wanaenda kubatizwa. Unaenda kubatizwa ati kwa ajili sasa ni ubatizo, wewe unataka hata kufaint kufaint. Don't fake things. Ati unataka kuanguka mpaka kwa maji unashikwa na watu sita. Yesu mwenyewe alienda kubatizwa. Wakati alienda kubatizwa Yorodani pale, mkumbuke vizuri, jiwe haiwezi ikatua kwa mtu ambaye anagonga gonga anajigonganisha anajigonganisha. Jua haiwezi ikatua hapo juu la bega lake, haiwezi. So roho wa Mungu ni mtulivu. Yesu alikuwa ametulia akabatizwa vizuri. Nyinyi mnarukaruka hapo ni kama samaki imetolewa kwa maji. Wewe endeni huko, wachani kutuletea fake mambo fake. Why are you faking everything? Mnafanya mpaka neno la Mungu linaonekana likiwa useless na wale watu ambao si Christians wanashindwa hao watu, why are they faking? Kwa nini wana fake, mna fake fake ujinga ujinga hapo? Ai, tumewaonea 18. Nyinyi ambao ni wa hiyo church from today tunataka kama mtaki tuamulike, we are going to pin location na tukuja tukiwa group kubwa, tuone kama mmeenda kuangalia huyo mama amepelekwa hospitali na watu wake, wakati ameangushwa na unabii, ameangushwa na watu wakizunguka uzunguka hapo kanisani hivi, au ndio wamemwangukia akavunjika hip joint, akavunjika. Na saa hii hakuna mtu wa kanisa anaonekana, hakuna kanisa mahali inaingilia. Mlishajua mumeingia kwa ngori, sasa mnajificha. Hiyo kuzunguka, mkome na kukome na mkome na kukoma, mnaenda kuchafulia watu manguo. Mimi nimekuja na white yangu hivi, niko na nguo very smart ya white. Mnaanza kuleta upusi hapo, upusi mwingi, ati mimi lazima niangushwe na niko na nguo ya white. Wewe alafu maskini kwa kuanguka ni namba shindwe.